Maisha ya ndoa ni matatizo mengine makubwa kabisa katika kaya, na matatizo makubwa. Tunawashukuru sana wale waliofundisha juu ya swala la kaya na juu ya swala la ndoa. Ndoa haziheshimiki, ndoa haziandaliwi. Watu tunakutana kwenye WhatsApp mpaka kuja kufunga ndoa, wala hatujaonana. Tunaanza kutafutana kupitia kwenye mitandao, tunaangalizana, kila mtu anajiandaa kupitia mtandao kumfurahisha na kumpendeza mwenzake. Sasa baadaye tunakuja kukutana, hali inakuwa ngumu. Wazazi wetu wanakuja kwenye sherehe zetu, kila mzazi wa upande mmoja ndiye anayekuja kumwona mtoto wake. Anakuja kama ni baba na mama wa kijana, wanakuja kumwona msichana anayeolewa kwenye sherehe, tena wala sio kanisani, kwenye ukumbi wa starehe. Kama ni baba na mama wa msichana wanakuja kumwona kijana. Hawajawahi kukaa mahali wakaongea nao, hawajawahi kuwaeleza taratibu na misingi ya maisha. Matokeo yake wale watu kila mmoja anamficha mwenzake. Mtu mmoja niliwahi kuwaambia, wakati vijana wanachumbiana, akitokea mtu hapo katikati akaanza kusema, bwana huyu kijana hana tabia nzuri, haraka haraka anaenda kumwambia mwenzake, unajua kuna watu hao wamesema mimi tabia na mwenendo wangu sio mzuri. Anasema hao wanatuonea wivu tu, we achana nao, hao wanatuonea wivu. Wakimaliza kuoana, siku ya baada ya ndoa hawasemi tena wanatuonea wivu, wanaanza kuviziana, mwenzangu, mbona nilikuona pale, mwenzangu hapa ilikuwaje? Matokeo yake yanakuwa ni mifarakano. Mifarakano hii inapunguza ustawi wa familia, mifarakano hii inapunguza ustawi wa taifa. Tunaamini kabisa yale mliopata katika malezi ya ndoa mtayazingatia. Tujitahidi kabisa, lakini kubwa kuliko yote tumtegemee Mwenyezi Mungu. Naamini vijana wanaokulia huku, wale vijana wanaoimba kwaya hapa, wale wasichana wanaoimba kwaya hapa, wale wavulana wanaoimba kwaya hapa, mimi naamini siku miongoni mwao wakiamua kuishi pamoja, si watatokea nyumbani watakuja kwaya hapa, si watatokea hapa watakwenda nyumbani. Sijui hiyo mifarakano itatokea wapi, lakini kama mmetokea kwenye vilabu kule, kila mtu anatokea nyumba yake, tutegemee huwa kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufarakana. Niwaombe wasichana na wavulana wa kanisa hili na wengine wote wanaonisikiliza kupitia mitandao hii, suala la ndoa lisiwe kama mchezo wa ligi kuu ya nchi hii. Suala la ndoa lionekane kama ni moja ya taasisi inayohitaji maandalizi. Ndiyo sababu hata katika Biblia imeandikwa ndoa na iheshimiwe na nani? Watu wote. Sasa kama ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote, mnatakiwa nyie mliooana mwanze kuheshimiana kwanza. Mnaweza nyie mkaheshimiwa bila kuheshimiana? Kwa hiyo ninaamini kabisa mmejifunza mambo mazuri, na kwa hiyo ninawashukuru sana sana watoa mada kwa kazi nzuri. Ingeliweza mkaja hapa mkapekua tu Biblia, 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 lakini imani bila matendo ni bure. Na kwa hiyo naamini sasa mmeamua kuibeba imani iliyoko katika Biblia, mmeamua kusoma vifungu vya Biblia vinavyohusu watoto, vinavyohusu ndoa, vinavyohusu magonjwa, na sasa mmeambiwa sasa viweke kwenye practice. Na kwa hiyo nawashukuru sana. Nasema mchungaji alisema hapa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatafanya nini? Hataiacha hata atakapokuwa mzee. Matatizo yetu tunataka kukunja samaki wakiwa wameshakauka. Tunahangaika na vijana ambao tunadai wana mmomonyoko wa maadili, vijana wa vyuo vikuu, vijana wa sekondari, vijana wa primary. Tutapata shida sana. Mahali pa kuwalea watoto ni hapa, wakue wakiwa wako katika njia inayowapasa ambayo hawataiacha hata watakapokuwa wapi, hata watakapokuwa wazee. Ni waombe wazazi waone wajibu wa kuwatunza watoto. Kwanza unaanza na wazazi, alafu ndivyo inafuata serikali. Watoto watunzwe, lakini wakuzwe katika misingi ya dini, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, Ama dini inayomtambua Mungu, kwa sababu hakuna hata dini moja yenye mafundisho yasiyokuwa mazuri. Ni wajibu wetu sisi wazazi kuhakikisha kwamba tunawalea watoto katika njia ziwapasavyo. Tuondokane na watoto wa mitaani, tuondokane na watoto ambao ni watukutu. Hii njia pekee ni kuhakikisha kwamba tunaanza kuwakunja wakiwa bado wabichi watoto. Mada iliyohusu afya ya akili. Unajua watu sasa hivi wanatembea barabarani huko kama akili hazipo. Wengi ni matatizo makubwa sana. Unaweza kukuta mtu anaongea peke yake huko, anajibu, anajiuliza maswali na kujijibu. Afya ya akili, afya ya akili. Madawa ya kulevya yanamaliza vijana wetu. Ulevi wa kupindukia unamaliza sio vijana, hata wazee wetu, ama tuseme wananchi wote. Sonona, kukata tamaa, kukosa uvumilivu na kuto kupenda kufanya kazi. Vijana hasa wa siku hizi wanataka wakitoka vyuoni wakutane na kazi, wakutane na nyumba, wakutane na gari. Wengine wanaanza kutumia hata madawa ya kulevya, wengine wanakuwa walevi. Lakini vyote hivi ni inatokana pengine na kukata tamaa. Lakini watu tungekuwa tunakubali kuwapata mafundisho yaliyotolewa na mchungaji leo, tungekuwa wavumilivu, tungekuwa watu wa kumshukuru Mungu, tungekuwa watu wa kumtegemea Mungu, tungekuwa ni watu wa kufanya kazi vya kutosha. Nataka niwaambieni kwamba magonjwa ya afya ya akili yangepungua sana. Lakini kwa sababu hatutaki kufanya kazi, kwa sababu hatutaki kumtegemea Mungu, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kukosa uvumilivu, kwa sababu ya masuala mengine yanayohusu dunia hii ambayo ni ya kupita, tunajikuta tuna matatizo ya afya ya akili. Mpe Mungu nafasi katika akili zako, fanya kazi, kuwa mvumilivu. Tunaamini tutapunguza magonjwa haya kwa kiasi kikubwa.